Hii ni 98.7 Banana FM. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Rashidi alipata nafasi ya kutuambia yes, imefika nyakati ameweza kutimiza mpango wa kumtoa mama yake, yes, katika mazingira ambayo mganga ama yule mtaalam amemwambia. Na Rashidi anasema kweli amefika katika mazingira ambayo ya nyumbani, ama taarifa alizopewa ni kwamba mama yake amefariki dunia, na ni jambo limetokea ghafla sana. Kwa namna ambavyo amehoji imekuwaje, anasema kaka yake anamuelezea alipigiwa simu, mama alikuwa anaenda kununua mkaa. Alikuwa anaenda kununua mkaa, amebeba ndoo ndogo, na alipokuwa anavuka barabara basi akagongwa na pikipiki. Hivyo tu. Anasema yeye aliambiwa kwenye simu kwamba alifariki pale pale. Kwa hiyo wamemfikisha hospitalini, lakini tayari mama alikuwa amefariki dunia. Haya ni mazingira yametokea. Rashid anasema nimekuwa nikisikia, lakini kwa macho yangu ya nyama nimeshuhudia mimi ikiwa ndio nahusika kabisa kwa asilimia zote na kifo cha mama yangu. Haya mambo kumbe yapo, haya mambo kumbe yanatokea. Namna ambavyo unaunda kitu, namna ambavyo unatia nia kwenye kitu, na namna ambavyo unaamini katika hicho kitu. Na mimi nimeshiriki kabisa kabisa, na sadiki kusema mimi nahusika na kifo cha mama yangu. Rashid anasema napo yakumbuka haya, moyo wangu unauma sana. Napo yakumbuka haya niliyoyapitia, hasa kumtoa mama yangu, moyo wangu, maisha yangu yanakuwa ni maisha yenye majuto hata sasa napoleta simulizi hii hapa. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Rashidi. Rashidi anasema nakumbuka mtaalamu yule mganga alinipa masharti, akaniambia nisishiriki msiba, yani nisishiriki msiba wa mama, na kwa sababu sisi dini yetu ama imani yetu haiwezi kuwa na mwili muda mrefu pasipo kuzika. Yani sisi tumepata taarifa za kifo cha mama, basi upesi tu sisi tukazika, lakini mimi sikushiriki kama mtaalamu alivyosema. Nilikuwa najiweka busy sana, na kwa sababu mimi ndo naonekana ni mtu ambaye natoa support, ni kweli mara nyingi mimi ni mtu ambaye nilikuwa naenda kubeba vinywaji naleta hapa nyumbani, watu wananishangaa. Nakumbuka nikaambiwa, kwani si mtu mwingine umpe hii kazi? Wewe unatoa pesa, wewe pia ndo unafuata vitu, lazima ushiriki kumzika mama yako. Lakini Rashidi anasema nilikuwa ni mtu wa kukwepa, yani nakwepa kweli kweli, nakwepa. Nakumbuka majira yalipofika, nilipogundua sasa wameshazika, basi ndo nikajiweka karibu sana, yani ndo nikajiweka sasa karibu, lakini mimi siku mzika mama, yani kwa maana ya kwamba kuchimba kaburi, kwa maana ya kwamba kumstiri mama. Kama tunavyojua sisi wanaume tunakwenda makaburini, mimi sikwenda. Yani nilitengeneza kila aina ya mazingira niweze tu kuonekana nina mishemishe nyingi, sikwenda kabisa. Rashidi anasema haya ni mambo mazito, pengine akawa mepesi kuyasikia, lakini mimi nayamaanisha napoyazungumza kwa sababu ni ya ukweli. Ni ya ukweli kabisa. Moyo wangu unauma sana. Rashidi anasema familia tulikaa, yani unajua tena hapa kuna baba na ndugu baadhi, yani walikuwepo hapa, tukakaa. Baada ya kuzika tulikuwa tunazungumza, lakini moyo wangu ulikuwa unakosa amani kabisa. Yani moyo wangu unakosa amani kwa sababu sikupata kauli ya mama, sijaongea naye. Yani mimi nimepata taarifa kwamba amegongwa na pikipiki na amefariki hapo hapo. Lakini Rashidi anasema wakati nipo hapa, tumekaa hapa kwenye kikao cha familia tunazungumza, Rashid anasema nilianza kusikia vitu, yani kuna vitu navisikia kwenye masikio yangu, yani kama vile kelele, mtu analia, lakini sauti ambayo mtu analia nasikia kabisa ni mama. Mama analia. Sauti ya mama yangu mimi naitambua kwa sababu ni mama yangu. Hata wakati nimekamatwa, nimefungwa, nipo kituo cha polisi, wakati ule ambao nimepewa ile kesi, nakumbuka mama alipofika pale alikuwa analia sana. Basi kile kilio cha uchungu ndio kilio ambacho nilikuwa nakisikia masikioni mwangu kabisa. Nilikuwa nakosa amani, kila mara nasikia kama ninyanyuke. Kaka yangu akaniambia, vipi, mbona utulii? Mbona una heka heka wakati simu haiiti, lakini unaonekana unanyanyuka sana. Tulia hapo mara moja. Rashid anasema nilikaa, lakini kinachoongelewa hapa mimi mawazo hata hayapo hapa. Yaani kuna vitu najihisi kwamba siko sawa. Hii ni baada ya tukio, najihisi kabisa siko sawa. Siko sawa. Rashid anasema baada ya hapo tulipokaa kikao tulizungumza vitu vingi. Baba alikuwa na huzuni sana, na kila mtu tunasema tunamwachia Mungu, kwa sababu kila mtu unayemuelezea jambo lilivyotokea inakuwa ni simanzi, yani ni huzuni ghafla sana. Mtu anauliza aliumwa, watu wanasema hapana. Hii njia kila siku watu wanapita. Hii njia haijawahi kuwa na historia ya mtu kugongwa na pikipiki, hata gari, hata watoto wetu. Maana ni njia za mtaani, yani ni mtaani. Na watu wa pikipiki huku sio kwamba ni watu ambao hawaelewi, yani ni njia za mtaani, yani hapo kama ni mtaa fulani basi lazima watu washtuke, yani haijawahi kuzoeleka kilichotokea. Kwa hiyo ni mara ya kwanza imetokea kwa mama. Basi kila mtu alikuwa anashtuka, anashangaa nini kimetokea. Basi tumwachie Mungu, tumwachie Mungu, kauli kama hizo. Rashid anasema mimi na rafiki yangu tulipata muda wa kuzungumza. Yule rafiki yangu ambaye ndiye alinishauri twende kwa ule mtaalamu mpaka ilipofika hapa ambapo imefika. Rafiki yangu akaniambia umefanya jambo la ushujaa sana, jambo zuri, na utaona matokeo. Matokeo yake ni makubwa sana, na utajikuta tu haufanyi kitu kimoja. Si upo kwenye chipsi, utajikuta unafungua vitu vikubwa. Watasema watu, watasema. Yani kila kitu wewe utakachokifanya kitashaini, yani kitawaka. Ha? Mambo yatakuwa bam bam, mambo yatakuwa mazuri. Unataka kufanya nini? Nikushauri ufanye nini kingine? Unaelekea kwenye utajiri. Rashid anasema mimi nikamwambia kwa sababu nimeanza kwenye mambo ya chipsi, mimi natamani niendelee na mambo haya, mambo ya kufungua labda baa, mambo ya burudani zaidi, yanayoendana na shughuli ambayo nimeanza nayo. Rafiki yangu akasema inawezekana. Inawezekana kabisa, inawezekana, utajikuta mambo yanakuwa mazuri, wewe fungua utaona mambo. Rashidi anasema ni kweli, kwa muda mchache sana. Yaani sio kwamba hivi vitu ukifanya labda unakuta chumba, unafungua mlango wa chumbani unakuta pesa zipo kitandani. Hiki kitu ukifanya, kama ni biashara umefungua biashara, kama ni kitu chochote unachokifanya, basi unaona kina mwanga haraka sana. Yaani pesa na mzunguko kwa haraka sana. Rashid anasema mimi nikafungua kigrocery. Yaani nafungua, na nilipofungua sio kwamba nimefungua labda cha kubabaisha, yaani nimeweka mambo mazuri. Rashid anasema taratibu mimi nikafungua bar. Yaani ndo hatua hizo na kuelezea hatua ambazo wala hazitumii muda mrefu. Haya mambo sio kwamba ya muda mrefu. Yaani ni mambo ya pa pa, yaani yanaenda kwa kasi sana. Watu wanatazama. Mimi nazidi kuchanja mbuga. Nikafungua baa kubwa kweli. Yes, nikaita Chidi Bar. Yaani ni baa kubwa sana kwa Dar es Salaam. Nikafungua hapa.
Na ikawa napata watu sana. Nakumbuka kwa watu ambao wanajua maeneo Dar es Salaam, nilifungua maeneo ya Kigogo. Maeneo ya Kigogo nilifungua baa yangu inaitwa Chidi Bar. Yani ilikuwa inajaza. Mimi ni kukusanya pesa. Yani watu wametoka katika baa ambazo walizoea kunywa, watu wanakuja pale. Rashidi anasema taratibu nakutana na watu. Unajua kila kitu unapokifanya kinakuweka karibu na watu wa aina fulani. Taratibu nikaanza kupata marafiki wa hadhi yangu. Yani unajua kama hapa nimefungua baa, basi mimi nazungumza na mameneja wa baa za jirani. Nazungumza na wale mabosi ambao nao wamefungua vitu vyao vinavyofanana na mimi. Kwa hiyo unakuta mambo yanazidi kuwa mengi na kuwa na marafiki wengi. Tunapeana connection kwamba wapi, mwingine ananiambia bla, kuna meneja mmoja ananiambia bwana, kuna sehemu ukifungua baa kaniweke mimi nikawe meneja, kuna mzunguko. Namwambia kweli? Kweli. Rashid anasema nikafungua baa nyingi sana kwa Dar es Salaam. Yaani mimi ni mwendo wa kufungua baa. Taratibu nikapanda kiwango. Yaani nikizungumza kiwango ni mapesa kweli. Nashika pesa. Unajua unashika pesa kwa namna ambavyo nakuelezea. Ni kijana ambaye na muonekano wa kijana kabisa, ni kijana mdogo, lakini nashika pesa. Rashid anasema nikanunua gari nzuri sana ya kifahari. Gari nzuri sana ambayo ni hadhi yangu. Yes. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu ambaye natembelea maeneo yangu. Leo nipo sehemu za chipsi, leo nipo kwenye baa zangu, na kote napopita sipati hasara za kijinga. Yaani mimi watu ambao nimewaweka hakuna mtu anaiba. Hakuna. Pengine wanaweza wakaiba, lakini wasiibe kiasi ambacho mimi kitanipa hasara kabisa. Uaminifu uliotukuka. Watu wananiogopa. Rashid anasema pesa tamu bwana. Pesa ni tamu kweli. Yaani nilianza kushika pesa nikasahau machungu kabisa. Kama mimi nimemuua mama. Yaani ninashika pesa na pesa inanitakatisha. Utamu wa pesa ni pale naposifiwa. Ndio, watu wananisifia. Yaani nikifika watu wananisikiliza. Ndio, familia imetambua mimi nina pesa sasa. Rashid anasema nilianza kujenga manyumba makubwa tu. Nyumba kwa ajili ya wapangaji. Maeneo mengi nilinunua. Ukizungumzia Kimara, ukizungumzia Mbezi, yes, ukizungumzia Tabata, yani nanunua maeneo najenga nyumba za wapangaji. Pesa imenikubali. Ni kweli nimeshika pesa. Nazungumza haya, ni kijana mdogo sana. Yes, kwa wale ambao mmepata nafasi ya kuniona pale Instagram kwenye ukurasa wa Kijumbe Brand, tuko umepata nafasi ya kunitazama, ni kijana mdogo sana lakini nimeshika pesa. Rashidi anasema familia ikawa inanufaika, yani inapata vitu, kwa sababu mimi sina masharti kwamba pesa yangu nisimpe fulani. Kwa hiyo nakumbuka sana baba, nilimpa nafasi, nikampa nyumba ya kuishi baba yangu mzazi, na ni nyumba nzuri, ni nyumba nzuri. Kwa hiyo watu wanaamini katika juhudi, lakini mimi ndo najua nini ambacho nimefanya. Wachache wapo wanashtuka, mbona haraka sana, mbona mafanikio yanakwenda kwa kasi sana? Ni kweli mafanikio yanakwenda kwa kasi, kila nachokigusa kinatoka, yani napata. Rashid anasema nakutana na watu wengi, watu wa tofauti tofauti, kwa sababu mimi sasa hivi sipo kwenye kundi la watu wadogo wadogo. Yani mimi nipo kwenye kundi la watu ambao wenye uwezo. Ukizungumzia mtu mwenye uwezo pia basi unanitaja ni mtu mwenye pesa kabisa. Rashidi anasema pesa ni tamu. Nakwambia tena, pesa ni tamu sana. Yaani nitake kwenda wapi nisiende, popote pale na kwenda. Rashid anasema mimi ni mtu ambaye napenda sana starehe. Napenda starehe kabisa. Maeneo yangu mengi mimi ambayo nilikuwa nikipenda kwenda, napenda kutembelea ni sehemu za mziki, namaanisha club, na kuwa napendelea sana wanawake wazuri, wanawake warembo.
Basi mimi yoyote nayemtaka, naye muhitaji, basi nampata kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ya pesa. Nikifika tu wakiniona basi mimi si wala sihangaiki sana. Rashidi anasema kama unavyojua ukiwa na pesa lazima uwe na marafiki. Kwa lugha ya sasa hivi wanaitwa machawa. Machawa. Kwa hiyo mimi nikifika sehemu huwa nina timu yangu. Na kwa sababu nimeshika pesa nikiwa kijana mdogo, kwa hiyo nina timu kabisa. Nina timu. Kwa hiyo ninapoenda sehemu basi huwa nina watu wangu, watakunywa, watakula, watafurahi. Yes. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Rashidi, ama unaweza kumuita Chidi. Chidi anasema siku zikazidi kusonga mbele, maisha ni safari ndefu, na mimi sasa hivi nimeshika pesa. Nakumbuka siku moja kaka akaniambia, mdogo wangu, Mungu amekukunia nazi. Tunasema lugha za sasa hivi, Mungu amekukunia nazi. Kweli kutangulia sio kufika. Nikamwambia kwa nini kaka unasema hivyo? Ni mambo tu ya kawaida. Kaka akaniambia mimi sio kwamba nakuzungumza vibaya, lakini naona pesa zinakupeleka pabaya. Umekuwa ni mtu wa wanawake sana. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unapenda starehe sana. Na unajua tumelelewa katika maadili ambayo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini wewe unaonekana ni mtu ambaye unapenda starehe na umetoka katika misingi kabisa. Rashid anasema unajua sisi familia yetu, baba yetu, yani baba yangu, sisi ni Waislamu na baba ameishika dini sana. Sisi nyumbani tumefundishwa dini zaidi, tumekulia katika misingi na nguzo za kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini kakaangu anazungumza ya ukweli, kwa sababu misingi ambayo tumelelewa sio misingi ambayo mimi kwa sasa hivi tangu nimeshika pesa ninaishi katika misingi mingine. Mimi natumia pombe, lakini pia ni mtu wa kupenda wanawake wazuri kabisa. Napenda wanawake. Viwanja vyote vya starehe mimi huwa napita kabisa. Kaka anazungumza ni kweli, nimebadilika sana, nimebadilika kweli. Rashid anasema pamoja na hayo, nikamwambia kaka, maisha yanabadilika bro. Maisha yanabadilika. Unajua unachokizungumza kaka ni kweli, mimi sijataka bado, yani sijaona wa kumuoa. Kifika nyakati mimi nitaoa. Nitaoa. Kaka akaniambia, unaona mimi huko nilipooa, mimi nataka nikushauri, sio kwamba nakuchagulia mwanamke, lakini mke wangu mpaka sasa hivi unaona ni mama bora. Ni wanawake wachache wanaweza wakakaa na wazazi, yani wakakaa na wakwe zao. Tulipopata matatizo, kama unavyojua baba na mama niliwachukua, na wewe pia ukaja hapa Dar es Salaam. Umeona namna ambavyo mke wangu alikuwa anaishi na wazazi wangu. Kwa hiyo ni mpaka wewe ulivyokuja ukamchukua baba ukampeleka kwenye nyumba ambayo umemjengea. Lakini kwa miaka yote unamtambua, nafikiri unamtambua shemeji yako. Nikamwambia ndio kaka. Kaka akaniambia basi kama unamtambua, ana mdogo wake. Ana mdogo wake. Sikushauri tuoe nyumba moja, lakini natamani kuona unapata mke mwema, mke bora. Kama mimi nimeishi vizuri na mke wangu. Ingawa nasema binadamu hawafanani, lakini mimi nimeishi na mdogo wake, tumeishi naye hapa. Nimeishi na shemeji yangu, yani mdogo mdogo wa mke wangu. Ni binti mstaarabu, hana tofauti na dada yake. Misingi yetu yote hapa nyumbani. Ni binti ambaye ametulia kama unavyomfahamu. Mimi nitafurahi sana mdogo wangu ukimpata huyu binti. Rashid anasema kaka alipozungumza sentensi nikamwambia kaka, Huyu binti unayemzungumza si wa hadhi yangu, yani sio wa kiwango changu. Yani huyu binti muda wote amejiweka maushungi manini, mimi hapana. Kaka bwana, mimi hapana. Mimi nataka pisi kali, eh? Nataka pisi ya kwenda. Unatoka na mtoto wa moto, yani amependeza, amewaka, anajua mikato, anajua mapigo. Sasa huyo unaniambia sijui anaitwa Fatma, sijui Fatma, yeye muda wote amejistiri, amejiweka maushungi ushungi. Kaka hapana, nitamharibia binti watu mipango yake. Mimi hapana huyo. Hapana. Rashid anasema kaka ananiambia swala la kuoa binti ambaye anajiheshimu, amejitunza, ambaye alikuwa anaitwa Fatma. Na Rashid anasema mimi hata Rashid anasema kaka, nakumbuka alizungumza sentensi, naikumbuka sana sentensi kaka alizungumza. Kaka akaniambia, Rashidi, wewe ni mdogo wangu, mimi nimewahi kuiona dunia kabisa, ila nakueleza tu, huyu ni mwanamke mwema kwako, atakuwa ni mwanamke mzuri katika maisha yako na atakuongoza. Kajitafakari, kafikirie, maana kuoa sio jambo la kukurupuka. Lakini wewe kama mdogo wangu, kila kitu sasa hivi unacho, unatakiwa uoe, ujiepushe na hizi tamaa. Kinachokupeleka kwa wanawake wa kubadilisha, wanawake wa kubadilisha ni tamaa tu, na kanuni za vitabu vya dini haviruhusu haya mambo. Ukiona unataka umejikamilisha, basi uoe. Ha? Oa. Kaka alizungumza maneno mengi sana yenye busara, lakini Rashid anasema mimi sikuona busara wala sikuona la msingi. Nikamwambia kaka, mimi nitalifikiria. Rashid anasema nilizungumza na kaka, lakini ikafika nyakati mimi nikaondoka kuendelea na shughuli zangu. Niseme kitu, hakuna jambo lolote ambalo kaka amelizungumza nikaliweka kichwani. Mimi ni mtu wa kula bata, ni mtu wa starehe. Pesa ipo, ninashika pesa, bado ni kijana, umri wangu naona bado naruhusu kula bata kabisa. Siku zikazidi kusonga, maisha yakazidi kusonga mbele. Pesa ni tamu sana, sisikii kujuta, sisikii kama nina majuto, najionea raha navyoponda pesa kabisa kabisa. Lakini kuhusu chanzo cha pesa zangu, watu wanaona natembelea magari mazuri, biashara zangu zinashamiri, lakini mimi najua chanzo cha mapato na pesa zangu ni kumtoa duniani mama yangu. Hiyo ndo siri yangu kubwa. Rashid anasema siku zikasonga. Nakumbuka nilipata taarifa kuwa nahitajika kule kwa mtaalamu. Rashidi anasema ni muda mrefu sana. Pamoja na kwamba nilimshukuru kwamba kuona mambo yamekuwa mazuri, lakini ni muda umekimbia sana. Nakumbuka nilifika kwa ule mtaalamu, na nilipofika tu yule mganga, yule mzee akaniambia, umekuja, nilichokuita wala sio kitu kingine. Usiogope kijana, usifikiri tena kuna kitu kingine. Rashidi anasema huyu mtu mimi namsikiliza sana, mtu aliyenitoa kwenye sifuri na sasa mimi ni tajiri. Ninamsikiliza, yani niko hapa natamani nimwambie chochote anachokitaka mimi nimpatie. Lakini huyu mzee akaniambia, umeona pesa ilivyokuwa tamu? Naamini kabisa pesa imefanya mpaka kisasi kimeondoka. Najua ulitamani ukiwa na pesa kwenda kushindana na yule ambaye alichukua eneo lenu. Hiko si ndio chanzo? Nikamwambia ndio mzee. Unakumbuka? Akasema nakumbuka. Nakumbuka kwa sababu we ni mteja wangu. Nilikwambia ukishika pesa mambo ya visasi, mambo ya chuki, mambo ya ugomvi hutokuwa nayo. Umeona sasa? Naamini umeshapata vingi kuliko hata yeye.
Maeneo ambayo ulikuwa unataka kupambana naye, eneo lenu alilochukua, si unaona sasa unamiliki vitu vyako vingi? Kama ni maeneo unamiliki mpaka majumba. Nakumbuka mtaalamu alicheka sana, akasema vijana mnakuja wengi, lakini sikucheki, wengi wanakuja kama wewe. Huwa nawashauri, huwa ninawaambia, nawaambia ona sasa unavyofurahi. Nikamwambia ni kweli, ni kweli kabisa, naiona furaha kabisa, ninashika pesa mzee. Akasema ndivyo ilivyo. Sasa naamini sasa hivi umeshakuwa na uwezo wa kujenga nyumba za kutosha, inabidi nikupe mzigo wako. Rashidi anasema nilishtuka, nikamwambia mzee, ni mzigo gani? Natakiwa nichukue mzigo gani? Unajua unaposikia neno mzigo basi unashtuka. Nafikiria mimi kwa haraka haraka kuna mwingine nini anataka nitoe, maana nimeshtuka. Lakini mzee akaniambia hapana, twende kwenye kile chumba. Tutakapofika nimekuita kwa kazi moja. Utamchukua mama yako, utamchukua, utaenda kumhifadhi katika moja ya nyumba zako, nyumba yoyote ambayo unajua kabisa unataka nyumba gani wewe unajua, ambayo utaenda kumhifadhi katika moja ya chumba katika hiyo nyumba, awe huko. Mimi nimeshakusaidia kukaa naye hapa ni kwa sababu ulikuwa hujajiweza. Sasa hivi wewe ni tajiri, ni mtu ambaye una nyumba nyingi, nimekuona. Nikashtuka, nikamwambia ina maana mimi ninavyopambana kule wewe huku unajua? Mtaalamu akasema ndio, najua. Nayafurahia sana mafanikio yako. Alafu wewe ni jasiri. Najua kabisa umeshafanikiwa. Na ndio sababu nikakuita uchukue mzigo wako ili wenzako nao wanapokuja wapate nafasi. Wapate nafasi. Nilishtuka sana. Akaniambia unaja kushtuka. Rashid anasema pengine nimekaa muda mrefu pasipo kuwa na maumivu kwa sababu sikai na hiki kitu. Naambiwa tu nimemtoa mama yangu lakini sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona hicho chumba ambacho wewe mtaalamu kamuhifadhi mamangu yupoje, maana sisi wanasema wamezika. Haya mambo ni mazito kuyasikia, ni mazito kuyashuhudia, lakini Rashid anasema haya mambo kama ulikuwa yafahamu, unaposikiliza simulizi ya maisha yangu, kuna vikubwa vikubwa utapata kuvisikia na kuvijua. Rashid anasema mtaalamu aliniambia tuingie, twende ndani. Kipo chumba ambacho nimekuhifadhia mzigo wako. Leo utaubeba na nitakupa masharti cha kufanya. Huu mzigo kuna kuhudumia, natakiwa uhudumie, na unatakiwa uhudumie wewe mwenyewe kabisa, unahudumia wewe mwenyewe. Rashid anasema mtaalamu alifika mpaka katika hiki chumba, na kikumbuka hiki chumba ndicho kile ambacho siku zile tulifika hapa tukakifungua, na nikaona watu ambao wana muonekano kama wanatema mate, yani watu kama vile maulimi yananing'inia, yani wanatisha, wanatisha kweli. Rashid anasema mtaalamu alisogea kwenye huu mlango akafungua mlango, akasema nitakapofungua mlango huu usishtuke utakachokiona, usishtuke, usionyeshe kushtuka, usishtuke, narudia kukwambia usishtuke. Rashidi anasema mtaalamu akasukuma mlango taratibu. Alipofungua mlango, nilichokiona mimi Rashidi, nilichokiona Rashidi anasema mlango ulipofunguliwa, nilichokiona mimi nimeshuhudia kabisa. Nimemwona mama yangu, yani mama yangu anatoa mate mdomoni. Yani mama anatisha. Yani mama yangu mimi